Mlima Hanang ni mlima mkubwa ulioko katika mkoa wa Manyara, ukiwa ni moja kati ya milima 15 ambayo ni safu za milima ya Bokwa, safu za milima ya Kidero, milima ya Lelatema, milima ya Meri, milima ya Ndaleta, mlima ya Sangaiwe, milima ya Soui, mlima Gidahaida, mlima Giedamara, mlima Hanang, mlima Hasamaida Kwaraha, mlima Lea na mlima Oldoinyo Lolibene. Mlima Hanang ni mlima wa volkano wenye urefu wa mita 3417 juu ya usawa wa bahari. Mlima Hanang unashika nafasi ya saba kati ya milima 10 mirefu zaidi nchini Tanzania. Mlima Hanang umeundwa na miamba laini inayojulikana kama volcanic sediments, yaani chembechembe za mchanga zilizoundwa na volkano. Unasifika sana kwa kuwa na udongo wenye rutuba nzuri kwa mazao yote ikiwemo mahindi, maharage, ngano, alizeti, mtama na mazao mengine mengi, hivyo kuvutia shughuli za kilimo kwa wakazi wake. Mlima Hanang pia umeingia katika moja ya vivutio vya utalii ikijulikana kama hifadhi ya mazingira asilia ya Mlima Hanang iliyopandishwa hadhi kuwa hifadhi ya taifa Novemba 11, 2016, huku ukikabiliwa na changamoto kadhaa ikiwemo wakazi wake kuingiza mifugo kwenye hifadhi hiyo, uchomaji moto misitu na matumizi mengine ya kibinadamu. Hifadhi asilia ya Mlima Hanang ina maporomoko ya maji, misitu minene, hali ya hewa nzuri na kingine cha kuvutia ni utalii wa ibada maalum za maombi zinazofanywa na Wabarbaig ndani ya msitu inayopatikana katika mlima huo. Hivi karibuni mji wa Katesh ulishuhudia maafa makubwa ya mafuriko yaliyotokana na mvua zinazonyesha kote nchini, mafuriko yaliyoambatana na maporomoko ya tope kutoka katika mlima Hanang, huku chanzo cha maporomoko hayo ni kumeguka kwa sehemu ya mlima Hanang iliyokuwa na miamba dhaifu iliyonyonya maji na baadaye kuporomoka na kusababisha tope kuporomoka kufuata mkondo wa mto Joradom na kuzoa mawe na miti kufuata makazi ya watu wa mji huo na kusababisha vifo na majeruhi kadhaa. Mpaka sasa kijiji kimoja cha Gendabi kimefutika kabisa na kubaki na kanisa pekee, huku nyumba zote kusombwa na maji na kuacha kaya 1150 zenye watu 3600 bila makazi.